Kama nilivyotambulishwa, mimi ndiye mbunge wa jimbo la Ukonga, lakini ubunge huu sio jina langu, ni nafasi ya kikatiba ambayo wamiliki wake wakuu ni wananchi wa jimbo la Ukonga. Amesema hapa mtendaji na amesema mwenyekiti wa mtaa kwamba mwaka 2020 nilikuja kata hii na nilikuja kwenye uwanja huu tukaomba kura, na nilipokuja niliomba kura kwa maeneo matatu. Niliomba kura kwenye nafasi ya urais tukiwa na mgombea wetu rais wa Chama cha Mapinduzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tuliomba kura kwa nafasi ya ubunge na nilimwombea kura Mheshimiwa Diwani Job Isaac. Uchaguzi uliofanyika tarehe 25 Oktoba mlitupigia kura nyingi sana, nimekuja kusema asanteni sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati tunaomba kura alikuwa ndiye mgombea mwenza kwa nafasi ya urais, tunasema asanteni. Lakini kwa niaba yangu binafsi tuliomba kazi ya kuwatumikia na ninyi mlituchagua, na yenyewe kiungwana kabisa nimekuja kwa dhati ya moyo wangu kuja kuwashukuru. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Lakini ingawa Mheshimiwa Job aliomba kura kwa nafasi yake na kwa muda wake, lakini mimi nilipokuja hapa nilimuombea kura, na nilimuomba kuombea kura nikiwa nawaomba sana wananchi wa Mzinga, ili tuwe na cheni nzuri ya maendeleo, tupate mbunge wa Chama cha Mapinduzi, rais wa Chama cha Mapinduzi, na tupate diwani toka Chama cha Mapinduzi. Maombi hayo mliyapokea, na mimi naomba kusema asanteni, asanteni sana. Kwa ndugu zangu, nimekuja leo kufanya kazi ya kikatiba ya mbunge wa jimbo, kuleta majibu ya kero ambazo wakati nazunguka kutafuta kura nilikuwa naambiwa. Hata nikisema nilikuwa nazijua sio sahihi, kwa sababu wakati wa kutafuta kura ndio unakutana na wananchi na unakusanya kero zao. Na baada ya kuchaguliwa, kazi yako mbunge ni kwenda bungeni kwenda kusema kero zile. Kila mwaka una vikao vya bunge vinne. Kipo kikao cha bunge cha mwezi wa pili ambacho ajenda yake kubwa ni kujadili mpango wa maendeleo. Kwa kazi yangu mimi ni kuhakikisha nasema mambo ya watu wa Ukonga ili yaingizwe kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 na mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ndio chanzo cha kutengeneza bajeti ya serikali. Lakini kazi ya pili ama kikao cha pili ni kikao cha bajeti. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 tumekuwa kwenye kikao cha bajeti kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale ndio kikao ambacho kimepanga matumizi, mapato na matumizi ya fedha za serikali kwa kipindi chote cha mwaka mmoja wa fedha kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Niwathibitishie, mbunge wenu nimehudhuria kikao hicho bila kukosa, na kote kwenye kutoa maoni ama mawazo ama ushauri ama kulia kilio cha wananchi wa jimbo la Ukonga nilifanya hivyo. Na kazi iliyonileta hapa leo pamoja na kushukuru ni kuja kuleta mrejesho. Mrejesho wa yale ambayo nimeyasema na yale ambayo serikali itayafanya katika bajeti ya mwaka huu. Lakini pamoja na hayo, nimepitia miradi ya maendeleo, nimepita maeneo mbalimbali kuangalia kero na kuweza kuona zile ambazo zinaweza kutatulika kipindi hiki na zile ambazo serikali inapaswa kuzifahamu. Na serikali njia yake ya kufahamu ni michango ya mbunge jimboni. Pale kwenye mkutano wa ndani na viongozi wa bodaboda tunafanya mpango wa kuhakikisha vijana wetu kama tulivyoahidi kwenye kampeni, kama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo pale Mwanza, tunataka tujitahidi tuhakikishe vijana wa bodaboda tunawawezesha kupitia mikopo inayotolewa na halmashauri, ili kwenye kata hizi, kwenye kila kijiwe cha bodaboda tukisimama pale tuwe tuna alama tumeiacha. Wako vijana tuliwakuta wakiwa wanaendesha bodaboda za matajiri, lakini kwa muda sisi tumekuwa viongozi, tuwakute wamehama na wenyewe wamemiliki vyombo vyao. Tayari nimeelekeza ofisi yangu ni Kimaliza ziara hii warudi kwenye kila kata, kwenye kila vituo, waorozeshe vile vituo, tuanze mkakati. Masuala ya mikopo yanataka elimu, masuala ya mikopo yanataka katiba, masuala ya mikopo yanataka vikundi. Kazi yote hiyo ndiyo kazi ya mbunge. Hatuwezi tukataka kijana huyu saa hiyo hiyo apande bodaboda apakie abiria, saa hiyo hiyo akae andike katiba, akae kwenye kompyuta. Hapana, atashindwa kufanya, alafu sisi tutakuwa tujatimiza wajibu wetu. Unaweza ukamlaumu hajafanya kazi ya kutafuta kujisaidia yeye mwenyewe, kumbe kuna eneo litakuwa sisi tumsaidie, na sisi tutajipanga tuweze kuwasaidia. Na kata ya Mzinga, kama leo nilivyoanza ziara, tutapomaliza ziara itakuwa ni kata ya kwanza kupitiwa. Kwenye vitu wa mitaa mtashirikiana na wasaidizi wangu kuhakikisha mnapita ama mnatengeneza senta moja, lakini nadhani vizuri kupita kwa sababu ndio mmefahamu maeneo yenu. Hata kama ni siku tatu kila mtaa siku moja, mtapita kwenye vile vijiwe, mtaorodhesha viongozi kama wana kikundi, kama hawana, majina ya vikundi, katiba zipo, watengenezewe, waprintiwe, wasajili hivi vikundi, tuanze. Nataka nikirudi ziara nyingine, tukipita humu tunakuwa na alama tumeziacha kwa vijana hawa ambao ndio wapiga kura wetu wakubwa. Mzinga oye! Mzinga. Kwenye jimbo la Ukonga tulikuwa na kero ya maji. Lakini katika mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye sekta ya maji kuanzia serikali ya awamu ya 5 na sasa serikali ya awamu ya 6, jimbo la Ukonga maji sasa kero inaenda kuwa historia. Na maji sisi zamani, maana mimi nimekulia Gongo la Mboto, yalikuwa yanatoka mjini yanafika pale magereza, kuna mashine ya maji pale mlimani kwa ajili ya kuyasukuma kupanda mlima. Yakifika hata pale Gongo la Mboto kuna mashine tena ya maji kwa sababu ya kutoka mjini ambapo ni chini kupanda maeneo ya kwetu na Pugu ambapo ni juu. Lakini katika maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye miradi ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini, serikali imeboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwenye jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na mradi ule wa Ruvu Juu ulivyoleta maji paka Kibamba, maji yale yalichepuliwa yakapitishwa kwenda Kisarawe. Wale wanaofahamu mji wa wilaya ya Kisarawe kwa kipindi kirefu sana, ni wilaya ambayo imewahi kuwa nadhani wilaya inaongoza kutokuwa na maji. Na maji ya bomba Kisarawe kulikuwa hakuna. Lakini vile vile Kisarawe kwa sababu iko mlimani, ilikuwa kuchimba kisima hata cha mita 200 kulikuwa hakuna maji. Lakini sasa Kisarawe tunavyozungumza leo wanapata maji safi na salama toka mtambo wa Ruvu Juu. Maji yale yalipofika Kisarawe ndio mradi wa jimbo la Ukonga ulipoanzia. Maji yamevutwa toka Kisarawe, limejengwa tenki la lita milioni 2 pale Pugu shule ya msingi, na maji yaliingizwa kuanzia Disemba. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwezi Februari akiwa makamu wa rais alikuja pale kutuzindulia mradi ule. Tayari kata za Pugu, kata za Buyuni, sehemu ya Majoe, kata ya Gongo la Mboto, sehemu ya Ukonga wanapata maji safi na salama ya bomba. Na kata hizi zinapata maji safi na salama kwa sababu zilikuwa na mitandao ya maji ambayo inatokana na miradi ya zamani ya visima. Kulikuwa na mradi wa maji yetu ulikuwa unatoa maji Pugu Kimani. Mtandao ule sasa ndio unatumika kusambaza maji yale ya bomba. Hivi ninavyozungumza tayari DAWASA wametangaza zabuni. Zabuni ya kwanza ni ya maji, maana bomba lile la Pugu limefika mwisho pale Buyuni. Pale Buyuni kuna mradi mwingine wa Mgeule ambao utajengwa tanki lingine la maji pale Buyuni, litasambaza maji kwenye kata ya Buyuni na Chanika. Lakini lipo mradi mwingine ambao nayo zabuni yake imetangazwa kujenga tenki kubwa pale kwenye mtaa wa Somelo Zingiziwa, ambapo maji yake yatasambazwa kwenye kata ya Zingiziwa na kipande cha kata ya Msongola. Lakini mwezi wa 9 wa mwaka huu DAWASA imetenga zaidi ya shilingi bilioni 35 kujenga mtandao mkubwa wa maji kwenye kata ya Mzinga, Kitunda, Kivule, Kipunguni na sehemu ya kata ya Msongola. Miradi hii ikikamilika, maji safi na salama kwenye jimbo la Ukonga, kero hii itakuwa imefutika na naamini haitojirudia tena. Shukrani zangu za dhati kwa serikali kwa kuwa sikivu na kujali wananchi wake. Mpaka hivi tunavyozungumza tayari upatikanaji wa maji kwenye mkoa wa Dar es Salaam ni asilimia 82. Sasa hizo asilimia zilizobaki 18 ndio hayo maeneo madogo madogo ambayo maji yapo, sema usambazaji wa miundombinu haujafanyika. Niwaombe tuwe na subira, kazi itafanyika, itakamilika, na mimi naamini maji yatafika kwenye kata ya Mzinga. Tayari DAWASA wanahudumia kata hii.
Wamechukua vile visima vilivyokuwa awali, na leo pale ndani tumezungumza kuna issue kidogo ya bili za maji. Tutaongea na uongozi wa DAWASA, watakuja kulishughulikia hilo, lakini watahakikisha sasa ule mtandao wa maji safi na salama wa mtambo wa Ruvu juu na Ruvu chini na yenyewe inafika kwenye kata hii ya Mzinga.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.